Maeneo ya Waswahili. Endapo Wamasai wakifanya kazi leo, kesho watafanya Waswahili. Nashukuru Mungu, Mheshimiwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejua kilio cha wanawake. Maana sisi wakina mama hapa tulipo tutapata chakula kupitia kwa One. Tukipata udongo wetu huu hapa. Tulikuwa tunashinda na njaa, tunatembea kila mahali kutafuta riziki. Sisi wamama na wabibi na wazee tumepata shida kubwa sana. Maana vijana wetu wengine walikufia kwenye migodi, wengine waliumwa vifua vikuu, wametuachia watoto. Tumebaki na wajukuu. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. One anatulinda. Mama Samia Hassan Suluhu hajafanya makosa. Amejua mzao atatuinua. Angekuja mgeni tusingekuwa hapa leo. Enzi ya mzungu alikuwa hapa, tulikuwa tukanyagishi mguu hapa. Hongera One, Mungu akunyanyue sana. Tunakusifu kijana wetu, umeona unyonge wetu, umesikia kilio chetu. Umetusaidia sisi wamama. Mungu akuongezee, hatuna la kukupa. Asante sana. Mungu atangulie.
Oye! Mama Samia oye! Kwanza leo nimefurahi sana, nimewaona mama zangu na wazee wangu na vijana wenzangu ambao mpo hapa ndani ya Kitausi. Nionyeshe kwanza furaha yangu kubwa na la tamfikishia Mheshimiwa Rais, mkionyesha namna ambavyo mmefurahishwa naye kwa maamuzi yaliyofanyika ya eneo hili kuwepo hapa mwekezaji ambaye anawajali sana. Lakini la tatu, nichukue fursa hii kumpongeza sana ndugu yangu One ambaye ndio hasa mmiliki wa kampuni ya Franone kwa kazi kubwa aliyoifanya katika eneo hili. Nimetembelea maeneo mengi kama na shutuma juu ya mwekezaji kote nilikopita maeneo mengi sana. Hapa nasikia lugha tofauti, maana yake kuna kazi nzuri imefanyika. Ndugu yangu One, hongera sana, Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki. Sisi kama serikali tutaendelea kukuunga mkono kwenye shughuli zako za uchimbaji wa madini katika eneo hili na tutahakikisha mazingira yanaendelea kuwa rafiki ili uweze kuwahudumia watu wengi zaidi. La mwisho, niwapongeze sana ninyi wote ambao mpo hapa, ambao mmeamua kutumia muda wenu kuja kufanya shughuli hapa. Mngeweza kuamua kukaa nyumbani, hakuna mtu angeweza kuwalazimisha, lakini mmeamua kufanya shughuli ya kiuchumi na ndugu yetu na yeye anasaidia shughuli hiyo iweze kufanyika. Nataka tu niwahakikishie ya kwamba sisi kama serikali, nia ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi wananufaika na shughuli za madini. Kwa hiyo sio hapa tu, kote tunakopita huko tunawaambia wawekezaji, lazima wananchi wetu wanaozunguka maeneo ya migodi wanufaike na rasilimali hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Serikali itaweka mazingira rafiki ili wananchi wengi zaidi waweze kunufaika. Sasa niwaombe na nyinyi mkae kwa amani. Mkae kwa amani, mkae kwa ushirikiano, ili na yeye mwekezaji apate nafasi ya kuweza kushirikiana na nyinyi vizuri zaidi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na awatakie kazi njema. Asanteni sana.